DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Ustawiwajamii DSM Digital. Leo tumeweza kutembelea kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuzungumza na afisa ustawi wa jamii wa Mbezi jijini Dar es Salaam, tukiwa na nia ya kutaka kufahamu huduma zinazotolewa katika kituo hiki kikubwa cha mabasi. Lakini kabla ya kuzungumza na afisa ustawi wa jamii, chombo chetu kiliona ni muhimu pia kuwapa fursa wafanyabiashara wa eneo hili ili waweze kutoa maoni yao kuhusiana na huduma za ustawi wa jamii zinazofanyika katika kituo cha Mbezi Magufuli Stendi. Na hivi ndivyo walivyofunguka kuhusiana na huduma hizo.
Ustawi wa jamii hapa Magufuli Bus Terminal, kama si kamati, kazi yetu kubwa ni kuhudumia wale watoto ambao wanaishi mazingira magumu na kuanzia miaka 18 kurudi chini. Kwa hiyo tukikutana na mtoto ambaye anaishi katika mazingira ambayo haieleweki, lazima tumuoji.
Kwa jina naitwa Abdalla Selemani, ni dereva wa pikipiki hapa Magufuli Terminal. Kwa hiyo jamii ni kama kuwasaidia baadhi ya mtu akipatikana na tatizo lolote, kama amefika hapa labda ndugu zake hawapatikani, basi wao hilo jukumu wanakuwa wanalivaa wao kumsaidia ili ampate vipi wewe mwenyewe.
Stendi yetu hii ya Magufuli tuna ofisi ya ustawi wa jamii ambayo inashughulika na tuseme kazi zote ambazo ustawi wa jamii anaweza kuzifanya. Lakini kuna ambazo tuseme ni zimezidi sana, ziko kwa wingi ukilinganisha na zile zingine ambazo tofauti na zile ambazo maafisa wa kata wanaweza kuzifanya.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kesi za watoto ambao wametelekezwa na wengine wametoroka majumbani kwao, wengine walikuwa wanafanya kazi za ndani, wamegombana na mabosi wao. Hizo ndio kesi unakuta ni nyingi sana kwa watoto. Lakini unapokuja kwa watu wazima, kuna kesi za kuibiwa. Mtu anakuja anasafiri, yuko na nauli yake na simu yake, basi unakuta anaibiwa na watu wasiowajua. Kwa hiyo anakosa nauli au namna ya kuweza kuendelea na safari yake. Lakini wengine wanafika hapa, unakuta tu ni hali ngumu ya maisha, lakini anataka asafiri, labda arudi nyumbani, alikuwa amekuja kutafuta kazi. Kwa hiyo hao pia ni wateja wetu.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Yes, katika swala la watoto, kesi za watoto tuko makini sana. Tunapompata mtoto katika kituo chetu, tunamchukua maelezo, ndio hatua ya kwanza kabisa. Tunamchukua maelezo, japo kuna watoto ambao unaweza kabla hujamchukua maelezo ukamwangalia hali yake, inawezekana akawa na njaa sana au akawa tayari amechafuka kwa sababu labda amekaa nje kwa muda mrefu, siku mbili tatu, akawa amechafuka sana. Kwa hiyo kwanza unaweza ukampa huduma ya chakula au ukambadilisha nguo, ukampatia sehemu ya kuoga akabadilisha nguo, akawa msafi, then tukaanza kuchukua maelezo yake. Baada ya maelezo yake, kama mtoto atakuwa na namba za simu za ndugu au wazazi wake, tutawapigia simu, watakuja katika ofisi yetu. Tuna daftari maalum ambalo ni la makabidhiano. Tunaandika pale makabidhiano, mzazi au ndugu anakabidhiwa mtoto wao. Lakini kama yule mtoto hana namba za simu au ndugu wako mbali, yule mtoto lazima atafutiwe makao ya muda. Kwa hiyo tuna nyumba zetu salama ambazo tunazitumia, zingine ni za serikali, zingine ni za watu binafsi. Tunawapeleka wale watoto wanahifadhiwa, wanapata mahitaji yao ya msingi kama chakula, malazi, lakini pia kuna huduma za afya, wanaendelea kupata, yani kama vile yuko kwenye familia yake. Hadi shule wanapelekwa.
Lakini wakati huo mtoto yuko makaoni, tunaendelea kuitrace familia. Kwa hiyo tukishaipata familia, tunamuunganisha mtoto. Katika zoezi la kutrace familia, tunawasiliana na maafisa ustawi wa maeneo husika. Na maafisa ustawi wa maeneo husika nao wanashuka chini kwa maafisa watendaji au kwa wajumbe kwa kutumia ile interview ya mtoto ambayo ataelekeza kwao ni wapi, japo hana namba za simu, lakini tunatumia yale maeneo ambayo ameyataja, tunatumia hata picha wakati mwingine, inakuwa ni rahisi kuipata familia.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Ya, wapo watoto kweli kama hao. Anakuja kwenye ofisi yako hayuko tayari kabisa kutoa ushirikiano au ana stress. Sisi tuna utaratibu wetu wa kumchukua, tunampeleka kwenye chumba chetu cha counseling. Tuna chumba maalum kwa ajili ya kumcounseling mtoto. Tuna njia zetu mbalimbali ambazo tunazitumia kumshawishi atoke kwenye ule mudi ambao amekuja nao, aingie kwenye mudi mzuri. Lakini pia tunajaribu kujenga mahusiano mazuri kati ya mtoto na afisa ili mtoto aweze kuniamini na kunipatia zile details zake au information zake. Kwa hiyo kwenye kile chumba tuna vifaa mbalimbali, tuna mkeka mzuri ambao tunaweka pale, mtoto anakaa chini, kama ana usingizi anaweza akalala. Kwa hiyo naweza nikamwacha akalala kwanza, akamaliza usingizi wake. Lakini pia kama hana usingizi ninaweza nikampatia karatasi na rangi na penseli akaweza kuchora. Anaweza akachora ramani ya nyumbani kwao kuanzia labda njia kuu, naweza nikamdirect kuanzia labda njia kuu kutoka njia kuu ya barabara lami ya lami, hebu chora mpaka nyumbani, akaanza kuchora. Lakini pia naweza nikamwambia achore maua mbalimbali, yani vitu ambavyo vitamletea mudi mzuri. Lakini pia nina midoli, nina michezo, nina games mbalimbali katika chumba hicho.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Okay, labda nianze na watu wazima, tuseme miaka 18 kwenda juu. Watu wazima ninapowapata, kipaumbele ni namba ya simu ya mtu anayemfahamu. Hii namba ya simu itanisaidia kuhakikisha kwamba huyu mtu ni raia mwema. Labda kwa sababu na yeye pia nitamchukua interview yake, kwa hiyo nitawaanisha kile ambacho nitaambiwa na yule mtu, nitawaanisha pia na haya maelezo ambayo amenipatia. Kwa baada ya hapo, kama hana namba ya simu, labda ananiambia nimekuja na basi jana, nimefika hapa mwenyeji wangu sijamuona, na kuna vitu ambavyo nitamuuliza haraka haraka, labda tiketi iko wapi? Hapo natafuta namna ya kujiridhisha ili niweze kuwa na imani kwamba huyu ni raia mwema ili niweze kumsaidia. Lakini kama labda ameshaingia ndani ya mitaa yetu ya Dar es Salaam, ameshakaa labda ametoka Mbagala, Kigamboni, sehemu yoyote eneo la Dar es Salaam, nitaomba aje na barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa inayomtambulisha kwamba huyu ni mkazi wa hili eneo, ana tatizo 1 2 3, kwa hiyo tunaomba mumsaidie usafiri wa kwenda mahali fulani. Tuna utaratibu, kuna vibali ambavyo tumevitengeneza kupitia ofisi ya meneja. Vile vibali ni kibali ambacho ni cha kusafiria, kinakuwa kama ni tiketi yake. Tunashirikiana na ofisi ya matrafiki pale, anakichukua anaenda pale, tunaangalia gari ambayo haijajaza abiria ya huo mkoa ambao anaenda, then tunawaombea nafasi, kwa sababu tunafanya kazi vizuri kwa kushirikiana na wadau wenye mabasi, basi wanatukubalia wale watu wanasafiri kwa urahisi, lakini ni baada ya mchujo kupita kama nilivyokueleza.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Yani utendaji wangu wa kazi kwa wazee unakaribiana kidogo na watoto. Wazee ni Yes, wazee sasa washafikia stage kama watoto.
Kama watoto.
Kwa hiyo nikipata mzee kwanza nitamwangalia. Wengi huwa ninaowapata ni wagonjwa. Kwa hiyo nitamchukua, nitampeleka ofisini kwangu, nitajua anaumwa nini. Cha kwanza kabisa kama ni mgonjwa, nitampa barua ya kumwombea msamaha wa matibabu.
Okay.
Tuna utaratibu, anatibiwa katika kituo chetu cha afya ambacho kiko jirani cha Mbezi, Sinza au hospitali ya wilaya, tunawaomba.
Lakini kama ugonjwa wake yuko serious sana, tunaweza pia tukaenda Mloganzila moja kwa moja kwa ajili ya kumwaisha. Kuna wazee ambao unaweza nao ukatrace familia ukaipata, ukawapigia simu ndugu zao wakaja kumchukua mzee wao. Lakini kuna wazee ambao unakuta hawakumbuki hata wanakotoka, hawana namba za simu. Kwa hiyo tuna makao ya wazee kama vile tulivyo na makao ya watoto. Tuna makao za serikali, lakini tuna makao za watu binafsi. Kwa hiyo wazee nao tukishawasikiliza, tukiona kwamba hatuna namna yoyote ya kupata ndugu kwa wakati huo, tunampeleka makaoni.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa mfano polisi, kuna kituo cha polisi ambacho kina dawati la jinsia. Dawati la jinsia wanasikiliza kesi ambazo nyingi zinakuwa zina mahusiano na ustawi wa jamii. Kwa hiyo wanapozisikiliza, watakavyoichuja na kuiangalia ni ya ustawi wa jamii, wakishamalizana nao wataniletea mimi. Kwa mfano mtoto, wakishapokea mtoto labda amefanyiwa ukatili, wakishamaliza mambo ya PF3 wananiletea mimi afisa ustawi kwa ajili ya kumuunganisha labda na makao au kwa ajili ya kuona namna gani mtoto atahifadhiwa. Kama ana kesi mahakamani aweze kuattend kesi mahakamani, kama hana kesi lakini labda nyumbani sio sehemu salama, namna gani ya kuweka mazingira ya nyumbani yawe salama ndio mtoto aunganishwe na familia yake. Taasisi nyingine ni uhamiaji. Uhamiaji tunafanya nao kazi kwa karibu sana, kwa sababu tunapata kesi za wahamiaji, raia wa kigeni ambao sio wa Tanzania. Kwa hiyo raia wa kigeni yoyote atakapokuja ofisini kwangu, siwezi kuendelea naye, nitampeleka kwanza uhamiaji ili waweze kuendelea naye kwanza. Wakishajiridhisha kama kweli sio raia wa Tanzania, ni raia wa kigeni, wanaweza wakanirudishia kwa taratibu zingine kutokana na mwongozo watakaonipatia, kutokana na walivyomchukua maelezo yake. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri sana. Taasisi ya tatu ni LATRA.
Okay.
LATRA unajua wao ndio wasimamizi wa tuseme usafirishaji wa mabasi. Kwa hiyo kuna watoto wengine wanakuja wamejificha chini ya chassis. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo LATRA wanatuunganisha na wale watoto kwenye ukaguzi wao wanapofanya. Lakini pia tuna kamati ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi ndani ya stendi. Hizi ofisi zote, taasisi zote ambazo nazitaja, kuna mjumbe mmoja mmoja. Kwa hiyo polisi, uhamiaji, LATRA, kuna mwakilishi katika hiyo kamati yetu ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi.
Okay.
Taasisi nyingine ni trafiki, ofisi ya matrafiki.
Okay.
Ofisi ya matrafiki kwa kweli wanatusaidia katika eneo hili la vibali sana sana. Tukishampata mteja, tukishampatia kibali cha kusafiri, trafiki ndio wanatusaidia kuangalia ni basi gani ambalo lina nafasi, linaenda mkoa ule ambao mteja anaenda.
Okay.
Kwa hiyo trafiki tunafanya nao vizuri na wanatusaidia katika eneo hilo la hili rika la watu wazima kuanzia miaka 18 kwenda mbele. Taasisi nyingine ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu ni Ubungo Executive Lodge ambayo iko juu kabisa ghorofa ya 3. Unapopandisha ukimaliza floor zote yenyewe iko juu mwisho. Ubungo Executive Lodge imekuwa ikipokea wateja wengi, lakini baadhi ya wateja wao unakuta ni wateja ambao wana stress kupitiliza. Kwa hiyo mteja anaweza akaja pale akalala hotelini, lakini akawa anahitaji msaada wa kisaikolojia, akasaidiwa.
Mfano?
Kwa mfano, kuna mzee mmoja alikuja akawa anakaa hapo hotelini, anakula vizuri, analala, kumbe mzee alipata hela zake za pension, lakini nyumbani sio sehemu salama kwake kwa sababu kuna ugomvi kati yake na familia yake. Kwa hiyo yule mzee alikaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu wakaanza kumshtukia. Kwa hiyo wakaomba tumsaidie mzee kumfanyia counseling kwa sababu tayari mzee alishaonyesha kwamba tayari ana tatizo la kwenye akili yake kidogo hayuko vizuri kutokana na changamoto ambayo ameiacha nyumbani. Katika jengo letu la abiria kuna chumba cha matangazo.
Okay.
Tunafanya nao kazi vizuri sana. Tukiwa na matangazo mbalimbali tunawapelekea wanatangaza, lakini unaweza ukakuta tangazo linatangazwa labda mtu kafikishwa pale amepotezana na ndugu zake, aidha ni mtu mzima au mtoto, wanamtangaza. Wakishatangaza wakiona hakuna mafanikio wanamleta katika ofisi ya ustawi wa jamii. Na wadau wengine ni wafanyabiashara. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo Ambao wanapatikana nyuma ya kituo cha mabasi, lakini kuna wafanyabiashara wako jengo la abiria, nao pia wanawawakilishi katika kamati hii.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kesi za ukatili zipo kwa sababu ukilinganisha na wingi wa watu, stendi imebeba watu wengi sana, na pia imebeba mchanganyiko wa makabila, watu ambao wana tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo kesi zinakuja kwa wingi. Mwanzoni zilikuwa nyingi, labda nitoe mfano, kwa siku unaweza ukapokea kesi 3 kwa siku za ukatili, lakini baada ya kutoa elimu kwa wingi, sasa hivi kesi zimepungua. Na namna ukatili unavyofanyika, unaweza ukakuta msichana wa kazi ameshuka kwenye basi, kwa hiyo wanamwangalia, wakishaona huyu amezubazubaa, kijana anajisogeza, anaanza kumwambia una shida gani? Yule atajieleza, nimekuja kufanya kazi, lakini labda nimekosa mwenyeji wangu hajaja kunipokea au sioni pa kwenda. Yule kijana anajitolea kumsaidia, anamwambia mimi nitakusaidia, lakini kusaidia huko sio kwa nia njema. Wapo wanaosaidia kwa nia njema kweli, lakini wale ambao wamedhamiria ukatili ndio namna wanavyowapata. Nitakusaidia. Kwa hiyo anamchukua anampeleka kwenye chumba chake, kaa hapa pumzika, mimi nitakusaidia. Baadaye unakuta anamfanyia ukatili. Nyingi zinakuwa za hivyo, lakini zingine ni unakuta kabisa ni wazazi wanawachapa watoto wao kupitiliza, wanawapa adhabu za kupitiliza. Kwa mfano nisha kupata kesi mtoto ametundikwa mikono usiku kucha kwenye dirisha na mama yake mzazi, kwa sababu alitoroka nyumbani akaenda akacheza akarudi saa 4 usiku. Unakuta kuna wafanyakazi au watumiaji wa kituo, mdada kazalishwa, lakini mwanaume hatoi matunzo ya mtoto. Kwa kesi hizo nazo nazisikiliza na waita, wanakuja kwenye ofisi yangu na wasikiliza. Kama wakikubaliana nafanya makubaliano, lakini kama hawatakubaliana na watoa rufaa, wanarudi kwenye kata yao husika mlalamikaji anakoishi kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine. Kama kule nako ikishindikana, wanapelekwa mahakamani. Lakini pia kuna unyanyasaji mwingine, unakuta hapa stendi kuna wanawake wanafanya kazi ambazo zinadhaniwa ni za wanaume. Kwa unakuta wanaume hawakubaliani na lile swala. Kwa mfano, kuna wanawake wanaendesha matoroli, kuna wanawake wanaendesha mwendokasi, kuna wanawake wanaendesha mabasi, kuna wanawake wanapiga debe.
Mfano. Wow.
Kwa hiyo wanakutana na wanaume ambao kidogo wanachukulia ile swala kwamba wao wanawake wanaingilia kazi zetu. Kwa hiyo wanawanyanyasa. Kama kwa mfano wamepata abiria wake, wanaweza wakamnyang'anya kwa mabavu. Kwa hiyo unyanyasaji upo kwa namna moja au nyingine, lakini tunaendelea kuelimisha jamii.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Changamoto zipo, na changamoto kubwa ambayo tunaipata labda ni kupata yale mahitaji yao. Japo tunasema kwamba kuna wadau, lakini unakuta idadi ni kubwa ukilinganisha na wadau tulionao. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kukaribisha wadau waweze kuja.
Kubadilika.
Changamoto nyingine tunayopata, wateja wengi wanaokuja kwangu kwa mara ya kwanza hataki kusema ukweli. Unakuta anadanganya kwa sababu labda kuna kitu ambacho amekifanya kule alikotoka. Kwa hiyo akisema ukweli, labda nina namba za simu za ndugu zangu hizi hapa, atajulikana kumbe yuko Dar au kumbe amefika pale, kwa hiyo twende tukamchukue. Yaani haendi moja kwa moja kwenye ile story ya uhalisia, anatunga story kwanza. Sasa mteja akishakutungia story, hata kama una trace familia, ni vigumu sana kupata familia, kwa sababu anaweza akasema kwetu ni Mbeya, kumbe kwao ni Mwanza.
Mwanza.
Kwa wewe ukawa una deal na kutrace familia Mbeya, kumbe familia iko Mwanza. Changamoto nyingine ni lugha. Unapata mteja ambaye anaongea lugha ambayo sio lugha yako. Kama nilivyokwisha kueleza kwamba kuna raia wa kigeni, kwa hiyo ni hadi umpeleke uhamiaji waanze kumtafsiri, wajue huyu hapa anatoka nchi gani. Lakini pia wako viziwi ambao hawasikii vizuri, wanahitaji kutumia lugha ya alama. Kwa hiyo hizo zote zimekuwa ni changamoto katika ofisi yetu.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Nini kifanyike? Labda mimi naweza nikashauri kwa serikali lakini na wananchi wote kwa ujumla. Nikianza na serikali, Semina ziendelee kutolewa kwa maafisa ustawi, semina mbalimbali za ulinzi na usalama wa mtoto, kwa sababu kuna maafisa unakuta wengine ni wageni, ndio wana ajira mpya wanaingia, kwa hiyo ziendelee kutolewa. Lakini pia kuna mambo mapya ambayo yanajitokeza, kuna miongozo mipya inatoka, kwa hiyo maafisa ustawi waendelee kujengewa uwezo kwa maafisa ustawi za utengemao wa watoto na familia zao, kwa sababu kama itafanyika vizuri ile tracing na ile process nzima ya kumuunganisha mtoto na familia yake, ina maana mtoto hawezi kwenda kwenye familia na kurudi tena mjini.
Mtazamaji, kama unaweza kuona tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na huduma anazozitoa afisa ustawi wa jamii katika ile eneo la Magufuli stendi ya mabasi. Basi nafikiri umeweza kupata kitu chochote kuhusiana na namna anavyohudumia. Umeweza kushuhudia anavyofanya kazi vizuri na taasisi mbalimbali, hususan kumsaidia huyu mtoto mdogo ambaye kila mmoja anampigania katika haki zake za msingi ili aweze kuziishi ndoto zake. Mpaka wakati mwingine tena, mimi ni Gertrude Nyagabona na hii ni Ustawiwajamii DSM Digital.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.